Akamwambia kazi yangu ni kazi ambayo itakusaidia wewe kupata pesa kwa haraka na kuweza kukimu maisha yako na kujifungulia miradi yako. Akamwambia miongoni mwa kitu ambacho yeye alikuwa anapenda. Akasema mimi kitu ambacho nilikuwa na dream nacho, nilikuwa natamani sana ninunue vifaa vyangu vya kamera, ninunue yani seti nzima ya production ili na mimi niweze kumiliki ofisi yangu ya production. Mzee akamwambia sawa, utanitumikia mimi kwa muda wa mwezi mzima na nitakupa vitu vyako vyote unavyovitaka. Nitakufungulia ofisi, nitakufungulia hiyo eneo lako la production, lakini pia nitakupa na pesa ya kuanza kujikimu maisha. Akamwambia sawa baba, ni kazi gani? Natamani niijue. Akamwambia kazi tutaongea siku nyingine. Alivyoondoka akamwambia basi mimi nataka niwahi kwenye na meeting na watu wengine, kwa hiyo you can go. Akamcash Johnson 300,000. Akamwambia hizi 300,000 zitakusaidia. Johnson akaondoka akafurahi sana, yani akasema Mungu umenikutanisha na destiny helper wangu, kwa sababu nimeishi maisha magumu, lakini naona ni wakati wangu Mungu umeamua kunifungulia milango ya baraka. Kumbuka by that time hakuna hata ndugu yake mmoja ambaye anamuulizia Johnson kuhusiana na maisha yake. Hakuna, hata yule anko wake alikata kabisa mawasiliano na Johnson. Na Johnson alipoenda hiyo siku, alipokuwa wanakaa na anko wake, akaambiwa walishahama, walijenga nyumba huko wamehama. Kila akiulizwa wamehama wapi, anaambia wamehamia mitaa ya Goba, lakini hatujui Goba ipi. Kwa Johnson alifanya jitihada sana kumtafuta anko wake, lakini hakufanikiwa kumpata. Ilichombidi aliamua tu asimame na msimamo wa yule mzee kwamba Mungu ameniona, nitafanikiwa. Na aim ya Johnson ni kwenda kumhadisia anko wake kwamba nimekutana na mtu yuko willing kabisa kunisaidia. Kwa baada ya Johnson kuwaza hayo yote na kushindikana, maombi yake yakawa kwa ajili ya yule mzee kwamba lini huyu mzee atanipigia simu ili na mimi niende nikaanze safari ya maisha mapya. Basi bwana, siku hiyo usiku Johnson akapigiwa simu na mzee. Akamwambia hi Johnson.